Anachona mimi hapa naonaga stress nyingi sana katika maisha, kwa sababu unakaa na mwanamke anafanya mambo mengi. Alafu na sisi wanaume asili yetu masuala ya kulia, hatuna asili ya kulia. Hata tufanye jambo gani gumu, hata ufumanie mkeo, wewe unavumilia, unakaa nalo rohoni. Kwa sababu ni watu wa kuweka makovu mengi katika roho.
Ndio,
Unafanya hicho unavumilia ulie, lakini tutakuwa na desturi ya kulia sisi ambao ni wanaume, labda unafanya jambo hilo unaamua kulia. Basi machungu kwanza tunapunguza machungu katika mioyo yetu.
ndio,
Lakini bahati mbaya sisi hatulie, tunavumilia, tunabeba machungu mengi. Ugumu mwingi wa maisha katika familia tunabeba sisi ambao ni wanaume. Ndio maana mtoto wa kiume anaitwa mwanaume anaitwa ni nguzo katika familia yao, unasema ni pale, kiondoka hapa nyumba hamna kitu.
ndio,
Ila tungekuwa na desturi ya kulia ama kweli tusije kufa haraka.
ndio.
Kwa hiyo katika stress nyingi tunakutana nazo katika maisha, katika wanawake watufanyia na nini, majukumu mengi tunavumilia rohoni. Ndio maana kuta wanaume sasa likija lile la kuja kubwa likimkuta tu basi nakuta pressure na nini, faster mwanaume kafa. Kwa hiyo ndio maana nyumba nyingi wamebaki ni wajane kwa sababu mtindo wa wanaume hatuna desturi za kulia, kuvumilia.
Lakini ninachosikia ni kwamba tatizo la kwenu nyie kinachosababisha fujo nyumbani, matatizo nyumbani yanatokea ni kwa sababu mnakuwa mna watoto wa 2000. Watoto wa 2000 wanawafanya nyie mnakuwa mnachachafya nyumbani, mkifika mwaoni kwamba ni wake zenu, mnawaona kwamba wale wameshakuwa wazee, wala watoto wa 2000 ndio wake.
Sio kweli. Watoto 2000 kwamba hivi, imagine mtu ana miaka labda 50 au miaka 70 akaelekea na mtoto 2000. Sasa si mjukuu wake yule. Hakuna mtu anaelekea na mtoto 2000, hapana. Ila kwamba mwanamke anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni mama, kwa sababu wanawake wengi wana tabia, akishapata mtoto anamesha mapenzi kwa mume wake, anapeleka kwa mtoto, hamjali tena mume wake. Kwa mapenzi anakwenda kwa mtoto, sasa anama kwa mume. Mume sometimes anarudi kazini amechoka, mwanamke amjali, hana time naye, hata kama kuja na paseli tu, hata kumpokea, hata unakuta anapiga pale umbea, mume wake anafika na paseli yake, anamwangalia, anaingia naye ndani, yani tena amzingatii tena kwamba mume wangu anataka nimjali, kwa sababu mume ni sana mtoto mdogo, anahitaji kulishwa, kufuliwa, kupikiwa, kila kitu kama anamfanyia mtoto, na mume anataka anafanyia hivyo hivyo. Lakini mwanamke akisha mtoto mume amjali tena, anamwona mtu wa kawaida kwake. Kwa hiyo hii inasababisha kwamba hata yale mahaba ndani ya nyumba yanapungua, kwa sababu mwanamke anasahau wajibu wake. Haitakiwa ajue nini maana ya kuitwa mke, wajibu wa mke ni upi.
Ndio.
Akijua wajibu wake kama mke na akatimiza wajibu wake kwa mume wake, mume hawezi kusumbua. Ndio sababu kuna msemo unasema kwamba mwanamke anaweza kumdhibiti mwanaume, anaweza kumtuliza, sio kumdhibiti, anaweza kummiliki. La kumtuliza akaacha vurugu na nini akatulia, afanya nyumbani akapata ndio sehemu ya amani. Hakuna unafika nyumbani kumewaka moto. Oh, kwa nyumbani kwa nyumba nzuri wewe. Desturi nyumba kwamba ukifika nyumbani upate amani kwa mkeo. Umechoka, umekosokosa na magari huko, ukifika mke ndo anakutaka kuliwaza vizuri. Mume wangu vipi? Pole huko, ikaeka zimetoka zimekuwaje kwaje? Basi mwenyewe unamuelezea na nini akutuliza. Kuna maji ikakupa kana kutengea maji kwa lakini sasa hivi tunachofanya kutenga maji ya kuoga wenyewe. Toka kazini umechoka hoi, maji unakuta kuja kutenga mwenyewe. Chakula unasukumiwa hapo, kula usio utajua mwenyewe. Hivi kweli hiyo nyumba unaweza kutoa nyumba uchungu, ndio maana wanaume wengine wanaamua hata kurudi saa 6 usiku anapita baa kalewe kwanza, afika nyumbani aje akalale tu, alfajiri aondoke. Hapa tamani nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wanawake wengi sasa hivi umong'onyoko wa maadili umeshahusika hapo.
Ya, ni ukweli kabisa. Wanawake sasa hivi wengi wana maadili. Sisi sio malezi ya sasa hivi ya wazazi wetu ndio wamekuwa ni matatizo ya kizazi hichi, kwa sababu hata mwenyewe unaona kwa mtaani mtoto unakuta mtu anatembea na mamake amevaa kinguo chake huko chini ya magoti, amevaa kinguo kipo juu kabisa, amevaa vinguo vya ovyo, akiana wewe. Lakini kwamba kwa wazazi wetu zama hizo alikuwa desturi hizo, kulikuwa wazazi wanavaa vizuri, unakuta mtoto ana maadili, mtoto bado ni mkubwa, ana heshima, anajua ni mkubwa, alikuwa na mipaka inayozingatia. Sasa hivi hamna mipaka, unakuta mtoto mdogo wa kike vaa vinguo vya ovyo, wa kiume anavaa huko, anavaa anatoboa masikio kama wanawake, wanasuka msuko wa kike, mtoto wa kiume. Sasa hivi kuna mtoto mwanaume ndio ambao sasa hivi wanaona siku mbili wanaachana, wanaona siku mbili wanaachana, kwa sababu maadili kweli hamna. Kwa inabidi labda nchi ianze kutengeneza tena maadili upya, kuzuka kizazi kingine ambacho chenye mtazamo chanya wa maadili na kufundisha vijana wetu maadili kama wazee wetu wa zamani.
Mpenzi mtazamaji, anko anasema natakiwa wanawake wengi sasa hivi warudi shule kujifunza maadili. Maadili yameng'onyoka sana, wanakuwa wanaharibu ndoa zao kwa mikono yao miwili, huku wakisingizia kwamba matatizo ni ya wanaume, si ndio?
Ndio hivyo kweli.
Tunashukuru bwana kwa muda wako mjomba. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.